Maandalizi ya sherehe za maadhimisho ya miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yatakayofanyika kitaifa Aprili 26 mwaka huu mkoani Dodoma yamekamilika kwa 100%. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajia kuwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku gwaride la heshima likitarajiwa kufanyika na vikosi vya ulinzi ambavyo tayari vipo mjini Dodoma vikiendelea na mazoezi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Kazi, Vijana na Walemavu, Jenista Mhagama anasema.
Maandalizi ya eneo la shughuli yamekamilika. Uwanja kwa ajili ya gwaride uko tayari. Eneo kwa ajili ya shughuli ya kupiga mizinga liko tayari. Maeneo ambayo washiriki ama watakahudhuria katika sherehe hizo yamekwisha kuandaliwa, majukwaa yameshakwisha kutengenezwa. Kwa hiyo karibu kila kitu ambacho kinatakiwa kiwe kimeshaandaliwa kwa ajili ya matumizi ya sherehe hiyo tayari. Kamati ya maadhimisho ya taifa, kamati ya maadhimisho ya mkoa wameshafanya kazi nzuri ya kukamilisha maandalizi hayo. Chukue nafasi hii kuwatakia Watanzania wote kadiri tunavyoelekea kwenye kilele cha siku hiyo maandalizi mema kwanza ya sherehe zetu za Muungano, lakini niwatakie heri sana ya kutimiza miaka 53 ya Muungano wa Tanzania.
Na hapa January Makamba ambaye ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, akazungumza kuhusu changamoto tatu za Muungano.
Magari yaliyosajiliwa Zanzibar basi yaweze kuja kutumika huku kwa urahisi na vile vile yaliyosajiliwa huku bara yaweze kutumika Zanzibar kwa urahisi. Kwa hiyo hilo linamalizwa kwa utaratibu wa kisheria na kuna sheria mpya ya usalama barabarani ambayo iko katika mchakato wa kutungwa ambayo itazingatia uhitaji wa kumaliza swala hilo. Hisa za Zanzibar kwenye iliyokuwa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki. Mtakumbuka kabla ya muungano nchi zetu hizi ikiwemo Zanzibar kama jamhuri, kama dola, ilikuwa mjumbe wa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki. Tulipounda Benki Kuu ya Tanzania hisa zile zikahamishwa kwenye Benki Kuu, na kwa hiyo upo mjadala wa kuweza kutambua hisa hizo na vile vile gawio sasa la Zanzibar kuhusu mgawanyo wa mapato ya muungano na utaratibu wa kuchangia gharama za muungano. Na nyewe linangoja mapendekezo hayo yanangoja maamuzi ya kiserikali, na imani yetu ni kwamba maamuzi hayo yatafikiwa hivi karibuni.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.